Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu. Kwako wewe ni kipi kilicho na maana na cha muhimu zaidi katika maisha yako? Bwana akupe amani.
Hivi umewahi kujiuliza juu ya kazi ya macho? Unajua kila mtu ana macho. Hata kipofu yule asiyeona ana macho, ingawa hayaoni. Kazi ya macho ni moja tu, ni kutusaidia kuona. Lakini kuna tofauti ya kutazama na kuona. Unaweza kutazama ukadhani umeona, kumbe macho yamekudanganya. Hasa pale ambapo kwa kuangalia unatazama uzuri tu wa nje bila kuona ubaya uliojificha nyuma ya uzuri huo. Unaweza ukachangamkia ukidhani umepata, kumbe umepatikana. Unajua shida ya macho ni nini? Shida ya macho ni wewe, ni wewe mwenyewe. Mara nyingi macho yanatuonyesha kile kilichotengenezwa na akili zetu, kile kilichotengenezwa na maonjo na vionjo vyetu. Ndiyo maana watu wawili wanaweza kumtazama mtu mmoja, na mtu yule yule waliyemtazama, mmoja akasema, mtu yule mzuri kweli. Huyu mwingine akasema, mbona mtu yule mbaya, ana sura mbaya. Labda tuangalie mfano mwingine. Sijui kama umeshawahi kugundua, unaweza kuwa ndani ya gari, mnasafiri mchana kwenye barabara ya lami, halafu ukiangalia mbele unaona kama kuna maji juu ya barabara, lakini ukifika eneo lile unakuta hakuna chochote, hakuna maji hayo. Lakini macho yako yalichokuonesha ni kwamba pale mbele kuna maji. Macho yanaweza kutudanganya. Antoine de Saint-Exupéry anasema mtu anaona vizuri kwa kutumia macho ya moyo. Antoine de Saint-Exupéry anasema mtu anaona vizuri kwa kutumia moyo. Kitu cha muhimu hakionekani kwa macho. Macho ya muhimu ni macho ya moyo. Lakini hata hivyo lazima tuwe makini. Ili macho ya moyo yaone kwa usahihi, ni lazima yaangazwe kwa mwanga wa Mungu aliyeuumba huo moyo na aliyeyaumba hayo macho ya moyo. Ndio maana katika kitabu cha Mithali tunasoma kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaona ukidhani ndicho, lakini kimsingi sicho. Na ndiyo maana Mtume Paulo anawaombea Waefeso akisema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwamba hata moyo unapotazama kama hauangaziwi na macho, na mwanga kutoka kwa Mungu mwenyewe aliyeumba huo moyo na kuupa macho hayo ya ndani, bado macho yanaweza hata hayo ya moyo yakakudanganya. Tuhangaikie kumwomba Mungu ayatie nuru macho ya mioyo yetu. Kwa maneno mengine, tunapaswa kutazama mambo na vitu kama jinsi Mungu anavyovitazama. Tukifika hapo, tukijenga uwezo huo kwa kupitia neema ya Mungu ya kuweza kuvitazama vitu kama Mungu anavyovitazama, kuona vitu kama Mungu anavyoviona, basi hapo Macho yetu yatakuwa yanaona sawasawa. Na hayo si sana haya macho mawili tunayokuwa nayo, bali tumsifu Yesu Kristo. Leo ningependa kuongelea kidogo juu ya ukubwa wa Mungu. Limekuwa ni jambo la kawaida pale tunapopata kitu chema au kuponyoka hatari na kadhalika, tunapenda kusema Mungu mkubwa au kusema Mungu ni mwema. Lakini tunasahau kwamba hata kama ingetokea kinyume chake, bado Mungu anabaki kuwa mkubwa na bado Mungu anabaki kuwa mwema. Tunasahau kwamba hata kama ingetokea kinyume chake, Mungu bado anabaki kuwa mkubwa na Mungu anabaki kuwa mwema. Suala la msingi hapo ni kuangalia ni kwa namna gani tunayatafsiri matukio na kubaini Mungu anataka kutufundisha nini kupitia matukio hayo. Iwe ni matukio tunayoyapenda na hata yale tusiyoyapenda, Mungu anazungumza katika matukio. Matukio ni sauti ya Mungu. Hivi tunapaswa kujenga hiyo hali ya kutafakari na kujiuliza, hivi katika tukio hili, iwe nimelipenda ama sijalipenda, Mungu anataka kusema nini? Yohane Mbatizaji alipotiwa nguvuni na Herode, Yesu hakwenda kumfungulia Yohane Mbatizaji, lakini alipopata habari tena za kifo cha Yohane, Yesu anatoka na kumsifia sana Yohane. Anasema katika uzao wa mwanamke hakuna mtu aliye mkuu kama Yohane Mbatizaji. Wakati mwingine unabakia unajiuliza, unashangaa, hivi ni kwa nini Yesu hakwenda kumfungulia Yohane Mbatizaji? Lakini hiyo haikuwa kazi ya Yesu. Na bila shaka katika mpango wa Mungu ilibidi Yohane apitie kifo dini. Na hivi baada ya kufa, kama hauna imani ya kutosha unaweza kusema Mungu ni mkubwa ama Mungu sio mkubwa. Lakini Mungu ni mkubwa katika hali zozote. Na wakati mwingine yale yanayotokea katika matukio mbalimbali, yawe mazuri yawe mabaya, Mungu ana ujumbe ambao anataka sisi tuufahamu na tuutambue. Kwa bahati mbaya tunabaki katika manunguniko, tunabaki katika malalamiko na hatuendi kwake kujifunza, kutaka kujua hivi Mungu ananieleza nini katika hili, ananieleza nini katika furaha hii, ananieleza nini katika masikitiko haya, katika uchungu na huzuni hii. Mungu ni mkubwa katika hali zote, iwe njema isiwe njema, Mungu ni mkubwa na atabaki kuwa mkubwa daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tuone kidogo juu ya maadili. Maadili ni jambo la msingi, maana kuishi maisha adilifu ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni kuishi maisha ambayo hata mbele za watu yanaonekana ni jambo jema, si kwa sababu watu tu wanafikiri kwa kuto kufikiri vizuri, lakini kwa sababu hata wao kwa kuangalia, kwa kuona na kwa kusikia, wanaona maisha hayo yanaendana na mapenzi ya Mungu. Na utashangaa mara nyingi sana napenda kuongelea mapenzi ya Mungu kwa sababu ndicho ambacho mwanadamu anapaswa kukifanya na kukifuata, mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hata dhambi iliingia duniani kwa sababu mwanadamu hakutaka kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini sijui kama umeshawahi kujiuliza juu ya maadili ya mitumba. Mantiki inayotawala biashara ya mitumba ni hii hapa. Inasema pungufu unaongea. Kwa maneno mengine ni kwamba kwenye mitumba hakuna kilicho na bei moja. Bei inategemeana na uwezo wako wa kupatana juu ya hiyo bei.
Lakini si hivyo katika imani. Katika imani kuna misingi ambayo haina mjadala, ambayo kwa yenyewe ni lazima uiishi na kuitekeleza kama ilivyo. Kwa mfano, mtu hawezi kujisikia tu kukataa na kusema kwamba Yesu hakutuachia Ekaristi na Ekaristi siyo mwili wake na damu yake. Hapana, huo ni msingi ambao ni lazima uutekeleze. Hata katika maadili vivyo hivyo, kuna yale ambayo ni maadili ya kimungu, maadili ya kikanisa, tuna wajibu wa kuyaishi na kuyatekeleza katika ukamilifu wake. Mtakatifu Agustino amepata kusema kwamba kama unaamini kile tu unachopenda katika Injili na kupinga kile usichopenda, wewe huamini Injili, bali unajiamini mwenyewe. Ulimwengu wa leo na walimwengu wa leo wanatamani kuandika Injili upya ili iendane na mwendo kasi wa vionjo vya mwanadamu. Kwao wakati unatosha kuwa kigezo cha kubadilisha hata yale ambayo kimsingi hayapaswi kubadilika katika maandiko matakatifu. Wanasahau kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na daima. Hivi kiu ya walimwengu ni kuwa na kanisa ambalo msingi wake ni kutokuwa na msingi na kipimo chake ni kutokuwa na kipimo. Hivyo umekwisha wahi kufikiri juu ya mto usiokuwa na kingo? Hayo ni mafuriko. Ndio maana Mtakatifu Agustino anasema njia yetu ni Kristo, kwa hiyo mtazame Kristo, kile anachokifundisha kiimani na kimaadili tunapaswa kukizingatia, kwa sababu yeye ndiye njia yetu. Tukikumbuka kwamba alizaliwa, alitangaza ufalme wa Mungu, aliteswa, alikufa, alifufuka. Katika haya pungufu huongei. Ikitokea ukaongea, basi huyo ni Kristo uliamua kumtengeneza kwa mikono yako. Kama itakavyokuwa imani inayochota kutoka kwa Kristo uliyemuumba kwa sura na mfano wako, basi hiyo siyo imani ya kweli, huyo sio Kristo wa kweli. Na hapo huamini Injili, bali unajiamini mwenyewe. Tuyafuate maadili ya kanisa ambayo yanachota kutoka katika neno la Mungu, ambayo yanachota katika kile ambacho Mungu anapenda tukiishi katika maisha yetu. Maisha bila nidhamu ya kimaadili ya kimungu, hayo yanafanana na maisha kwa kufuata maadili ya mitumba ambayo kwayo pungufu unaongea. Lakini katika imani ya kweli hakuna pungufu kuongea.
Na watazamaji, tunaendelea kuimarisha imani yetu. Katika maisha ya mwanadamu yapo mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu, na hayo ndiyo tunayohangaikia, yale tunayodhani sisi kuwa ni ya muhimu. Pamoja na umuhimu wa mambo hayo yote katika maisha yetu, lipo jambo moja kubwa ambalo ni la muhimu kuliko yote hayo tunayohangaikia, na jambo hilo si lingine, ni wokovu. Wokovu wako, wokovu wangu ndio jambo la muhimu kuliko jambo lingine lolote. Na hayo yote ambayo tunayahangaikia kwa kweli kimsingi yanapaswa kutusaidia katika jambo hili kubwa la muhimu, yaani wokovu wetu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtapewa kwa ziada. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni wokovu. Ni wokovu. Tunapoutafuta wokovu, tunakuwa tunautafuta ufalme wa Mungu, na hilo ndilo la muhimu. Mengine ni ya ziada, na anasema hayo ya ziada tutapewa, kwa sababu hata hayo ya ziada yanapaswa kujenga hiki, Yanapaswa kujenga hiki kimoja, yaani kuutafuta ufalme wa Mungu, yaani kuutafuta wokovu katika maisha yetu. Na ndiyo maana Paulo anapoandikia Wafilipi sura ya 2 aya ya 12 anasema, utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu hilo ndio jambo kubwa na la msingi kupita yote katika maisha yetu. Na hivi tunapaswa kuutafuta wokovu wetu, lakini vile vile kuutafuta wokovu wa wengine, kuwasaidia na wengine kuweza kupata wokovu. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani kwa lengo hilo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na ndiyo maana katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 39 anasema, katika wote alionipa Baba nisimpoteze hata mmoja. Asipotee hata mmoja. Wokovu ni kwa kila mmoja. Na hivi tusidhani kwamba ni jambo dogo, kwamba ninapaswa kuhangaikia tu wokovu wangu mimi, napaswa pia kuhangaikia wokovu wa wengine. Ndio maana Mtakatifu Karolo Borromeo anasema, roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Anataka kusema ni nini? Ni kwamba hakuna kusema kwamba hii ni roho moja itajijua tu, ninao hawa 100, ninao hawa 10, ninao hawa 1000, huyu atajijua aende zake. Hapana. Ndio maana hata katika mfano ule wa Yesu wa mchungaji aliyekuwa na kundi la kondoo 100 akapotea mmoja, aliwaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja, kwa sababu mmoja ana umuhimu kama wale 99 na wale 99 wana umuhimu kama huyu mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, wokovu ni jambo la muhimu sana. Hili ndilo tunalopaswa kulihangaikia siku zote za maisha yetu. Wapendwa ndugu zangu, tuendelee kukumbushana hilo, tuwakumbushe wenzetu na tujikumbushe sisi wenyewe kwamba wokovu wetu, wokovu wa roho zetu ndio jambo la muhimu na la msingi kupita yote, na ndilo tunalopaswa kulihangaikia. Hii haimaanishi kwamba tuache kuhangaika na hayo mengine katika maisha yetu, lakini hayo tunayohangaikia katika maisha yatusaidie kuweza kulipata hili, yaani wokovu. Hayo mengine yote, zile ziada ambazo tunazihangaikia, zitusaidie kupata lile jambo moja kubwa ambalo Yesu analisema, kuutafuta ufalme wa Mungu. Kristo yu kati yetu, amekuja duniani kwa lengo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na hivi kila mara tunapoishi maisha ya kujiachia na tunaposahau kwamba tunapaswa kuutafuta wokovu, ni kama tunabeza kuja kwake Kristo. Ni kama kwa namna moja au nyingine tunabeza ile zawadi kubwa ya Mungu aliyotupatia ya kumtuma mwanaye anayetwaa mwili na kukaa kwetu ili atusaidie sisi tuweze kuupata wokovu. Na Yesu Kristo pale msalabani anafika mahali anasema, naona kiu. Na wale waliokuwa pale chini wakadhani kwamba anaona kiu labda hizi za kawaida ya maji na nini, na wakampa cha kunywa. Lakini kiu ya Kristo ni kwamba kila mwanadamu atambue thamani ya sadaka yake kuu msalabani, ambayo ilikuwa ina lengo la kutuletea wokovu, na hivi autafute wokovu. Hakuna jambo kubwa zaidi ya hilo. Na hivi katika maisha yetu ya kila siku, na sisi tuendelee kuonea kiu hilo, kuonea kiu wokovu wetu, kuonea kiu wokovu wangu na kuonea kiu wokovu wa jirani yangu na wa mwenzangu, ili siku moja wote tuweze kuurithi ufalme wa milele. Na hatuupati wokovu tu kwa maneno. Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye anayetimiza mapenzi ya Baba, huyo ndiye atakayeurithi ufalme wa Mungu. Na hivi hata Ukristo hauwezi kutusaidia sana kama utaishia katika jina tu bila kwenda hatua mbele ambayo ni ya msingi, na hiyo ni kuutafuta wokovu. Wanasema mtu haambukizwi ugonjwa kwa kuongelea juu ya ugonjwa. Mtu anaambukizwa ugonjwa kwa kukutana na yule aliye mgonjwa. Mtu hawi Mkristo, mtu haupati wokovu kwa kuongea tu juu ya Yesu Kristo. Mtu anaupata wokovu, anaambukizwa Ukristo kwa kukutana na Kristo. Hivi safari yetu ya wokovu inaanza pale tunapokutana na Kristo na inakamilika pale tunapoimaliza safari hiyo na Kristo na kujipatia ushindi. Kama Paulo anavyosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu. Wapendwa, katika maandiko matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo anasema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwamba yeye na Baba ni mmoja, yeye na Baba wanafanana kwa matendo na kwa kila kitu. Na hivi anasema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivi kwa maneno mengine tunaweza kusema aliyetuona sisi, anayetuona sisi anamuona Mungu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa ni kielelezo, amekuja kwetu, anatusaidia hiyo namna ya kuweza kumfanana Mungu, kwa sababu kwa dhambi mwanadamu alipoteza ule uzuri wa sura na mfano wa Mungu, na yeye kwa kutukomboa ametupatia, ameturudishia tena hiyo sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivi kwa maneno mengine tunaweza kusema tukiishi vizuri maisha yetu ya Ukristo, tunaweza kudiriki kusema aliyeniona mimi amemuona Kristo, kwa sababu maneno yangu, matendo yangu yanafanana na Kristo. Kuna simulizi moja juu ya Mama Teresa wa Kalkuta. Kama tunavyojua kule India alivyokuwa akiwasaidia watu masikini, akienda kuokota watu waliotupwa kwenye mifereji, na alikuwa akiwachukua, anawaleta katika nyumba yake, anawasafisha, anawatunza. Wengine waliendelea kuishi, wengine walikufa. Na baadhi ya watu walibeza, wakasema kuna faida gani ya kuwatoa watu hao hapo, halafu unawafikisha hapo, baada ya siku chache wanafariki. Na Mama Teresa alipenda kujibu kwamba lipo jambo moja kubwa na la msingi katika jambo hili nalolifanya, kwamba hata kama anakufa baada ya siku chache, lakini anakufa akiwa anahisi kwamba anapendwa. Anakufa akiwa ameguswa na mkono wenye joto, wenye upendo ambao unamletea hali ya kifo chema, kwa maana ya kwamba anajisikia kwamba anatoka katika ulimwengu huu akiwa amependwa. Na mtu mmoja siku moja akamuuliza, akamwambia, Mama Teresa, hawa watu unawahubiria nini? Mama Teresa akasema, mimi sifanyi chochote cha ajabu. Ninachokifanya ni kwamba ninawachukua, ninawatunza, ninawaonesha upendo. Na wakati nikiwaonesha upendo, ninawaongelea habari za Kristo. Na wao huwa wananiuliza, je, huyo Kristo anafanana na wewe? Ni mwema kama wewe? Mama Teresa anasema hapana, Kristo hafanani na mimi, ila ni mimi ambaye ninajaribu kufanana na Kristo. Na wale watu wanasema, kama Kristo ni mwema zaidi yako wewe, basi huyo Kristo tutamfuata, huyo Kristo tutampenda. Na huo ndio uinjilishaji, na huko ndiko kufanana na Kristo, kwamba tunapotenda matendo mema, hayo ndiyo yanawavuta watu na kumuona Kristo katika maisha yetu, na hayo ndiyo yanayoweza kuwavuta katika kumjua Kristo na kumpenda Kristo. Tunapaswa kwa namna moja au nyingine kuwa Kristo mwingine kwa maneno yetu na matendo yetu, kama Kristo anavyosema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Na hivi tukiishi vizuri, tukiishi maisha ya fadhila za Kikristo, aliyetuona sisi amemuona Kristo. Na kama amemuona Kristo, huo ndio uinjilishaji, huo ndio umisionari. Basi tujitahidi katika safari yetu ya imani, tujitahidi kumuishi Kristo. Na ni kwa namna hiyo tu tunaweza kuwavuta watu wengi kwa Kristo, na Kristo atafahamika, Kristo atapendwa, na watu wengi wataupata wokovu. Asante, Bwana akupe amani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu kwako wewe.
Ni kipi kilicho na maana na cha muhimu zaidi katika maisha yako? Bwana akupe amani.